20 Boka anapiga kikumbo kidogo, achukua mali anaondoka. Akienda kifanyeta anataka kukishuku akishuku, Boka anaingiza mguu tu chini, achukua mpira anaondoka. Sasa mchezaji gani huyo? Ukisikia kamkumbe kamkumbe, tafsiri sahihi ya kamkumbe kamkumbe ndio yule Chobwedo, yani ndio kamkumbe kamkumbe. Na ukitaka kujua hata thamani yana timu yake mpya ya msimu ujao imemsajili kwa viatu. Yaani kapewa viatu. Hebu jomba vua viatu. Nige viatu. Chobwedo kapewa hivi. Kasajiliwa. Yaani usajili wa Chobwedo kutoka TRA kwenda kwa Madunduka. Kasajiliwa na hivi.
Kwani Chobwedo kaenda Simba?
Kwa Madunduka. Wewe mbona unaenda kwenye vilabu vingine mimi sivijui? Nimekwambia Chobwedo katoka TRA anaenda kwa Madunduka, kasajiliwa na mshahara wenyewe atapewa na mkuu wa mkoa anaotoka. Chobwedo sasa toka mkoa gani? Ila mkuu wa mkoa ndo amemnunulia hivyo viraba hivyo, kamwambia hivi hapa cheza, saini hapa. Mpaka leo hata buku hajapewa, maskini ya Mungu. Mimi na wakala wake mmoja niko naye karibu sana, anaitwa Official Kevo. Official Kevo. Nimemwambia mwanangu, sikashakula dili, umeshaokota hata milioni 10, basi tugawane, kwa sababu umejitahidi kumpigia promo mchezaji wako.
Yule Boka kaka sio mtu mzuri.
Wakala.
Yule Boka sio mtu mzuri kaka.
Boka anaweza akasababisha mchezaji wako asajiliwe.
Ingiziwa hela Boka anataka kufanya mambo gani yale jamani? Sema kwa nini goli? Kwa nini Chobwedo? Kama tumecheza Chobwedo peke yake.
Yaani unajua shida ya Chobwedo.
Kuna beki.
Jana aliojiwa na waandishi wa habari. Hawa akasema sisi sio daraja la kuwapa watu kombe. Leo limekuwa nini? Limekuwa ni ile twaje ile ya ubingwa. Flyover. Hata sio daraja tena.
Chobwedo jana alikuwa anaumwa malaria ndugu yangu.
Jana alikwambia kumbe mchezaji wako.
Aliniambia bwana mimi naenda kucheza lakini naumwa malaria.
Sasa kwa nini kalazimisha kucheza kwenye jua kali wakati ya malaria?
Sasa ndio tegemeo TRA kaka.
TRA.
Yule Boka.
Mnataka kudai mapato kwa watu wanaojitambua. Kweni makini.
Boka kuna namna anataka sisi tusipate hela yule.
Ile Boka.
Boka.
Mbona kama ila Boka.
Kama nashukuru Ndairagije maana kama anataka kumtia injury naona yeye ya nini mimi mchezaji.
Kuna kitu hujamsema.
Ila unampenda kweli mchezaji wako.
Alali Okelo hujamsema bado.
Okelo kapiga chuma hatiki leo.
Okelo fundi kaka.
Kama maua yake.
Okelo fundi.
Ana goli 14,
4.
15.
15. 15. Jamani 14 jamani.
14. 14.
Usiongeze. Alikuwa na 11 kapiga hatiki.
14.
Basi wa 15 atafunga tena.
15 atafunga Meja Jenerali Isamuhyo. Wanangu nawatangazia rasmi. Tunaenda kuchukua ubingwa wenye uwanja wa nyumbani wa Simba. Yaani uwanja wa nyumbani wa Simba wa msimu huu ni Meja Jenerali Isamuhyo. Na sisi Yanga wanaume, kwa kuonyesha wanaume wetu, tunaenda pale pale kwenye kiwanja chake cha nyumbani, tunaenda kuchukua kombe kwenye kiwanja cha mai wetu.
Lakini uwanja ni wa JKT na JKT ndio kwa nyumbani.
Simba uwanja wake nyumbani ni upi?
Leo Simba alikuwa nyumbani ugenini.
Simba alianza leo mechi yake nyumbani wapi?
Huyo
Mbona mwandishi unataka kupepesa? Usipepese macho. Alafu kingine cha kukuongezea, kwenye mechi dhidi ya Simba tulitokea kwenye jumba la kifahari. Safari hii tutatokea kwenye chumba cha silaha. Pale ambapo wanahifadhia mabomu, wanapoweka mitutu, ndio kitakuwa chumba chetu cha kubadilishia nguo kwa ajili ya kuchukua kombe kutoka nalo kuja nalo Jangwani.
Paredi itaanza kwenye gala la chakula. Paredi itaanza kwenye gala la chakula.
Bwana, tunahitaji sare tu ili Simba ashinde goli 19 awe bingwa.
Yaani wao ni ruksa. Wao ni ruksa kumfunga KMC. Umesikia goli? Yaani wao mechi ya mwisho na KMC wapange matokeo wawezavyo.
KMC inabidi afungwe 19.
Watafute top score, watafute top score, watafute hat-trick 7 kwenye mechi moja. Sisi tunataka tuka draw. Au nyeu nyau, hata tusifunge tu nyeu.
Simba anataka sare tu. JKT hataki mambo mengi. Msitoke Mwanza kwa haraka. Tafuteni hata bajaji, njoeni mdogo mdogo. Msiwe na haraka. JKT Mwanza ni mbali, mkiendesha haraka haraka yatawakuta majambo. Njoeni mdogo mdogo. Mkifika Meja Jenerali Isamuhyo mtatukuta wanaume tuko pale tunawasubiri kuwapelekea moto.
Wenyewe mnataka sare.
Hiyo mechi ya mwisho, yani sare tu. Simba ashinde goli 20 awe bingwa.
Yaani ni mzuri, tafsiri ni ndogo. Sisi tunaomba bodi ya ligi, TFF na mamlaka zao na NBC wadhamini wa ligi hii. Nimeamua mechi za mwisho hapa KMC wataweka majukwaa kwa ajili ya bingwa. Na kule Meja Isamuhyo watafunga kwa sababu ya bingwa.
Wataweka jukwaa hilo.
Sasa wasiangalie kutumia gharama kubwa, Tuwahakikishie wanachokifanya hapa wanapata hasara.
Wafunge sehemu moja tu. Wanapata hasara bure tu.
Matangazo ya ubingwa, sijui zawadi, medali, peleka Meja Isamuhyo.
Peleka Meja Jenerali.
Kama hawatatusikiliza watafunga. Unajua msimu jana tisheti za ubingwa za Simba zilikuwepo uwanjani
Na mwaka huu wamezitengeneza.
Zimeprintiwa, nimeziona.
Zipo.
Sasa washapata hasara Wamepata hasara kwenye nguo.
Yaani tu. Alipoenda China tu.
Wamepata hasara kwenye nguo. Haya, sasa hizo wapate tena hasara NBC. NBC kwanza ni benki tunayoiheshimu.
Kwanza mimi nataka niwashauri. Benki bora kama ya NBC. Mimi natoa ushauri mzuri.
Alipomwona Mapala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.